إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Allah subhanahu wa ta'ala yasema katika kitabu chake kitukufu, waman ahsanu qawlan, nani ambaye anaongea maneno mazuri, mimman daa ila Allah, kuliko yule anayelingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anayemshinda kwa kuongea maneno mazuri huyu anayelingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila salihan, na kisha kafanya matendo mema, waqala innani minal muslimin, kisha kabainisha kuwa yeye ni katika Waislamu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala tubainishia kuwa maneno bora kabisa ni maneno yanayosemwa na yule anayelingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wad'awatu ila Allah ta'ala wadhifatu rusul, na kule kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jukumu la mitume wa Allah na ni kazi ambayo mitume wa Allah walikalifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala jukumu hilo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, hakika tumetumiliza katika kila umma mtume. Lengo la kutumiliza mtume katika kila umma, an i'budu Allah, ni alinganie watu wake wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe. Wajtanibu at-taghut, na walinganie watu wake wajiepushe na kila anaabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kule kulingania katika njia Allah subhanahu wa ta'ala, wadhifatu rusul alayhimus salam. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم، قال النبي لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه، Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha fadla za kule kuongoza umma katika kheri, alimwambia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alivyomtuma Khaybar, akamweka kwa yeye ndo amiri wa jeshi, akamwambia maneno haya: kabla kuanza kuwapiga vita, basi anza kuwalingania, anza kuwalingania. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Allah subhanahu wa ta'ala, ya Ali, akiongoza kupitia kwako wewe mtu mmoja tu, jambo hilo ni bora kuliko ngamia wekundu. Wa hiya anfasu amwali al-arab, ambao ngamia hao wekundu ilikuwa ni mali bora ya Waarabu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akambainishia Ali bin Abi Talib ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akiongoza mtu mmoja kupitia mikononi mwako, jambo hili ni bora na ujira ambao kwamba upata ni bora kuliko ngamia wekundu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man da'a ila huda kana lahu min al-ajr mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an. Yoyote atakayelingania katika uongofu atapata ujra na thawabu mfano wa ujra na thawabu za atakayefuata uongofu huo. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'an, Hakutopungua chochote katika ujira wao hao wawili. Waman daa ila dalala, atakayelingania katika uovu, kana alayhi min alithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'an, rawahu Muslim. Kadhalik mtu atakayelingania katika uovu basi atapata madhambi mfano wa madhambi ya yule ambaye kwamba amemlingania katika uovu akiufanya ule uovu. La yanqusu dhalika min athamihim shay'an, hakutopungua chochote katika madhambi yao. Kwa huu ndo ubora wa kulingania katika kheri na hatari ya kulingania katika shari. Kadhalik kule kulingania katika kheri ni sababu za watu kufaulu duniani na akhira. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na kuwe kati yenu nyinyi umma ambao kwamba utakuwa ukilingania watu katika kheri na ukiamrisha mema na ukikataza maovu, na hao ndio wenye kufaulu. Kwa hiyo katika sababu za kufaulu ni kulingania katika kheri na kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kadhalik ad-da'wa ila Allah min asbab an-nudra fi al-wajh wal-bahja fi al-qalb, kule kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu za mtu kupata nuru katika uso wake, na uso wake ukawa wang'ara na moyo wake ukawa ukajaa na furaha. An Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nadara Allahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha farubba muballighin aw'a min sami', rawahu Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hii hadith, nadara Allahu imra'an, Allah autie nuru na mwangaza uso wa mtu ambaye kwamba atasikia maneno yangu, fawaaha, akahifadhi maneno hayo akayaelewa, faaddaha kama samiaha, kisha akafikisha kama alivyosikia. Farubba muballighin aw'a min sami', huenda yule mwenye kufikishiwa maneno ya mtume ikawa yuelewa zaidi kuliko yule aliyemsikia mtume mubasharatan. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadith yomwambia dua Allah amng'arishe uso wake duniani na akhera. Kadhalika Allah ujaze moyo wake furaha duniani na akhera, atakasikia kauli ya mtume kisha akafikisha kauli hiyo. Na hii ni hath ya kuzitangaza ahadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafundisha. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waraqa ibn Nawfal rahimahullah, kuna maneno alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanzo ambao Mtume alikuwa sallallahu alayhi wasallam alianza kushukisha wahi, akamwambia Waraqa ibn Nawfal Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam ya'ti rajulun bimithli ma ji'ta bihi illa udhi, hakutokuja, yani mtu yoyote hatakuja na yale ambayo kwamba umekuja nayo Mtume Muhammad isipokuwa atafanyiwa maudhi. Yani dawa ambayo kwamba uifanya ewe Mtume wa Allah, jua kuwa utafanyiwa uadui. Na ni hivyo sunna ya Allah ni hivyo, ni hakuna yoyote atakayelingania katika haki akalingania katika watu wampokesha Allah subhanahu wa ta'ala wajiepushe na shirki, isipokuwa atafanya uadui mtu kama huyu. Kwa hiyo adai yoyote yafaa jipambe na subra, anayelingania yafaa jipambe na subra, asubiri yale maudhi atakayopata katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wenye walioudhiwa sana ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kazi hii na njia hii, wao ndio walioudhiwa sana katika kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakasubiri kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Yani watu ambao kwamba wana balaa kubwa, walipatwa na balaa adhim kubwa ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wanaofanana na wao, yani maulama ambao walirithi ilmu ya mitume wa Allah kisha wakawa walingania. Kwa hiyo hao pia watapata na misiba na mitihani. Kwa mitume wa Allah walipata mitihani, lakini wakasubiri alayhimussalam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa maneno ya kumudhi, akaudhika sana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka uso wake ukabadilika.
alayhi salatu wassalam. Lakini kisha mtume akasema maneno haya kujiliwaza, rahimallahu akhi Musa laqad udhiya bi akthara min dhalika fasabar. Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu kakangu Musa alayhi salam, aliudhiwa zaidi kuliko hivyo ambavyo kwamba mimi nimeudhiwa, fasabar, lakini akasubiri Musa alayhi salam, akasubiri Musa alayhi salam. Aliudhiwa sana na Banu Israil, na hakuna watu waliowasumbua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapa mitihani mikubwa mikubwa kama Banu Israil. Banu Israil ni watu waliosumbua mitume wa Allah, na mitume bora katika mitume wa Banu Israil ni Musa alayhi salam. Walimsumbua sana na kumuudhi alayhi salam, bali ilifikia wakati Banu Israil wakamwambia Musa alayhi salam, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Kumbukeni mlivyomwambia mtume wenu Musa alayhi salam ya kuwa hatutokuamini ewe Musa mpaka tumuone Allah waziwazi, mpaka tumuone Allah kwa macho yetu ndio tutakuamini ewe Musa. Maudha kafikia kiasi hichi, Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea adhab akawafisha wote, lakini kisha Allah akawafufua baada ya kuombewa shafana nabii wao Musa alayhi salam. Kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala alivyomamrisha Musa alayhi salam aingie katika ardhi al-muqaddas, Baitul Maqdis, lakini ndani yake kulikuwa kuna makufar. Kwa akamamrisha Musa na Banu Israil waingie kule ndani wawapige vita wale makufar wawatoe, kisha Allah atawapa ushindi. Wao ndio waketi pale katika ardhi al-muqaddasa. Lakini Banu Israil wakarudisha majibu mabaya kwa mtume wao alayhi salam. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Banu Israil walivyoamrishwa na Musa alayhi salam ya kuwa twendeni tukawapige vita wale makufar kule ndani majababira, na Allah atatupa ushindi, wakasema majibu haya ya kejeli kabisa: E Musa, sisi hatutoingia ndani huko milele madamu hao jamaa bado wako huko, yani madamu hao majababira wako huko ndani hatutoingia milele. Jubana wakani waoga, hawataki kupigana jihad kwa ajili ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha na kejeli juu, maneno ya kejeli, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe Musa, wewe na Mola wako mpigane nyinyi wawili, sisi tuko hapa tuwasubiri, mkimaliza mkiwashinda tutaingia. Maneno ya kejeli kabisa. Musa alayhi salam akasikitika sana na kuudhika. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa kwa ajili ya ujeuri wao hao na inadi yao, hiyo ardh al-muqaddas inkuwa ni haram kwa hawatoingia milele. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawapa adhabu ya kuwa wakapotea katika jangwa, wakapotea jangwani kwa miaka 40, wakawazunguka hawajui waelekea wapi, miaka 40 kwa inadi zao walizomfanyia mtume wao alayhi salam. Na hawa hawa pia al-Yahud ndio walisifika na sifa mbovu, sifa za kuwaua mitume wa Allah alayhi salam, wal iyadu billah. Faqatalu Zakaria wa qatalu Yahya, walimua Nabii Zakaria alayhi salam, kadhalika wakamwona mtoto wake pia Yahya alayhi salam. Pia wakajaribu kumuua Nabii Allah Isa alayhi salam, lakini Allah akamuokoa, Allah akamuokoa subhanahu wa ta'ala. Yani kama Allah alivyoongelea, fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtulun, yani nyinyi kila mkituma mitume wa Allah nyinyi kuwakadhibisha, baada ya mitume wa Allah mliwakadhibisha na wengine mkawakadhibisha pamoja na kuwaua, wal iyadu billah. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam walijaribu zaidi ya mara moja kumuua mtume sallallahu alayhi wasallam, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, kwa hasad na hikda walikuwa nao katika mioyo yao, pamoja na kwa haki ilikuwa ishabainikia, yani ilikuwa wakijua kabisa kuwa huyu ni mtume wa haki, alitajwa katika vitabu vyao kwa kutatimilizwa mtume wa mwisho, lakini pamoja na hayo wakamfanyia uadui mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajaribu kumua. Hasad, kwa nini mtume wa mwisho ametoka kwa Waarabu, kwa nini hakutoka kwetu? Yani watu ambao kwamba washangaza, watu ambao wana sera ya kuwaua mitume wa Allah, eti walalamika kwa nini mtume wa mwisho Anatoka kwa Waarabu hajatoka kwao. Kwa hiyo atoka kwenu ili mumuue tena, mumuue kama mlivyoua waliotangulia, wal iyadu billah. Kwa ni watu waovu, watu waliosumbua mitume wa Allah alayhi wasalam. Kwa daa yoyote yafaa apate mazingatio na mitume wa Allah alayhi wasalam, mitihani walioyapitia katika njia hii, na ajue kuwa shida yoyote ambayo kwamba itampata au balaa yoyote ambayo kwamba itampata katika da'wa, ajue kuwa manabii wa Allah walipatwa na balaa kubwa zaidi ya hiyo, lakini walisubiri mpaka nusra Allah ikawafikia. Kwa hiyo kila daa yafaa awe na subra katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe na raja, natarajia nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atik. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.